Yes, bwana mwanamichezo, popote pale ambapo ulipo, nitumie nafasi hii kukukaribisha sana kwa mara nyingine tena, lakini pia niendelee kukushukuru sana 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 kwako ambaye kama tayari tu umekwisha kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako. Nikukumbushe tu kama bado hujafanya hivi, unayo nafasi kubwa kabisa ya kuendelea tu kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, kwani kumbuka tu kwamba ukibonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako utapata nafasi kubwa kabisa ya kuweza kuwa kwanza kabisa kunazipata zile update, lakini pia na taarifa mbalimbali za kimichezo kutokea hapa hapa katika channel yako hii pendwa kabisa ya MF Online TV. Lakini pia kubwa zaidi, unayo nafasi kubwa kabisa kuendelea kuandika komenti yako katika kile ambacho utakuwa umekisikia. Una maoni gani? Lakini pia una ushauri gani? Lakini pia una swali lolote kuhusiana na masuala mazima ya kiusajili, unaweza kuniandikia hapo nami nitakwenda kufanyia kazi ombi lako kwa ukaribu zaidi. Lakini pia una nafasi kubwa kabisa ya kuendelea tu kushare video hii katika magrupu mbalimbali ili watu pia na wenyewe waweze kupata zile update na zile taarifa zote za kimichezo kutokea hapa hapa katika channel yako pendwa kabisa ya MF Online TV. Kubwa zaidi ambalo tunaliangazia, tupo katika dirisha dogo la usajili ambapo tarehe 15 ya mwezi huu linakwenda kuwekwa hadharani ama linakwenda kufunguliwa, na leo hii tunaendelea kukita kambi zaidi katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambapo tunatia kambi na kwenda kuangazia kuhusiana na ripoti ya mwalimu wa kikosi hicho Romavich Salech ambaye yeye amepeleka ripoti ya kuweza kuhitaji baadhi ya nyota ama kuweza kuongezwa nguvu baadhi ya maeneo kulingana na namna ambavyo ametizama kikosi cha Young Africans na kutoridhishwa na baadhi ya wachezaji na kuweza kuhitaji kuongezewa nguvu zaidi na zaidi. Tayari Israel Mwenda ni miongoni mwa mchezaji ambaye amekwenda kuongezewa nguvu kwa ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini pia wapo wachezaji mbalimbali nao pia ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuongezewa katika kikosi cha Young Africans. Sasa taarifa za ndani kutokea katika kikosi cha Young Africans moja kwa moja zinamhusisha beki wa kati wa zamani wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hapa anamzungumzia Henock Inonga Baka ambaye hivi sasa yupo katika klabu ya FAR Rabat ya pale nchini Morocco, ambayo mwalimu wa zamani wa Young Africans Nasri Nabi alikuwa akifundisha pale, ambaye sasa hivi ametimkia Afrika ya Kusini. Taarifa zinaeleza kwamba uongozi wa Young Africans umekwisha kuanza kufungua mazungumzo na FAR Rabat kwa ajili ya kuweza kumhitaji Henock Inonga Baka na kumrudisha tena kwa mara nyingine nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kuwasaidia katika kikosi hicho. Kumbuka kwamba kikosi hicho kimekuwa kipitia katika hali ngumu, lakini pia kimekuwa kikipitia matokeo ambayo sio ya kuridhisha katika namna moja ama nyingine, na Young Africans wanataka kufanya reshuffle ama wanataka kuendelea kutilia nguvu ama kuingiza maingizo mapya ndani ya kikosi hicho kwa ajili ya kuweza kuwatia motisha baadhi ya wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi hicho ili kikosi kiendelee kuwa na performance bora, lakini pia kiendelee kuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo kwa ajili ya kuweza kupambania makombe mbalimbali ikiwemo klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu pamoja na CRDB Federation Cup, ambapo taarifa zinaeleza kwamba tayari rais wa klabu Young Africans tayari amekwisha kuelekea pale nchini Morocco, na yote haya ni kwa ajili ya kuweza kufanya mazungumzo ya kuweza kumhitaji Henock Inonga Baka, ambapo miongoni mwa ripoti ambayo ameipeleka kocha mkuu kikosi hicho alihitaji beki mmoja wa kati kutokea nje ambaye ana experience, ana uzoefu wa kucheza michuano mikubwa, michuano ya kimataifa katika namna moja ama nyingine, na uongozi wa Young Africans ukasuggest jina la Henock Inonga Baka ambaye wao binafsi wameona kwamba anaweza akafaa katika kikosi hicho cha Young Africans katika namna moja ama nyingine. Lengo hasa ni kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika namna moja ama nyingine. Kumbuka kuwa Henock Inonga Baka ni miongoni mwa beki wa kati ambaye amekuwa na performance nzuri kweli kweli toka ambapo ameweza kutua ndani ya kikosi cha wekundu Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia amekuwa na mwendelezo mzuri sana anapoitwa katika timu ya taifa ya DR Congo katika namna moja ama nyingine. Young Africans wametumia hiyo kama option kwa ajili ya kumweza kumuhitaji Henock Inonga Baka, ambapo taarifa zinaeleza kwamba Henock Inonga Baka atapewa kandarasi ya miaka 2 kwa ajili ya kuweza kuwatumikia wananchi Young Africans, na ikielezwa kwamba takriban milioni 600 zinaweza kutumika kwa ajili ya kuweza kumng'oa katika klabu ya FAR Rabat na kumrejesha ama kumleta katika ardhi ya Tanzania kupitia kwa Young Africans, ambapo inaelezwa kwamba Mshahara wake ambao atakuwa akiupokea. Hii ni baadhi tu ya vipengele ambavyo vipo katika mkataba ambao Young Africans wamemwandalia Henock Inonga Baka, ambapo inaelezwa kwamba milioni 85 ndizo fedha ambazo atakuwa akilipwa kwa mwezi ukitofautisha na hela yake ya usajili ambapo ni takriban milioni 600 ambazo FAR Rabat wameweza kuzihitaji kwa ajili ya kuweza kumwachia Henock Inonga Baka. Ikumbuke kwamba Young Africans wana uhitaji sana wa Henock Inonga Baka kulingana na ripoti ya mwalimu, na lengo hasa ni kuweza kumtimizia matakwa mwalimu wa kikosi hicho. Hivyo wako tayari kuweza kutoa milioni 600 kwa ajili ya kuweza kumpata Henock Inonga Baka ndani ya kikosi chao kwa ajili ya kuweza kuwatumikia katika msimu wa mwaka 2024 2025. Mimi nikushukuru sana wewe ambaye tayari umekwisha kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako. Nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako, unayo nafasi kubwa kabisa ya kuendelea tu kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe yaliyopo hapo chini ya video yako ili usipitwe pia na ile mitanange mbalimbali ya kimichezo kutokea hapa hapa katika channel yako hii pendwa kabisa ya MF Online TV.